Ni vitu gani muhimu ambavyo mama anapaswa kuwa navyo au kuvibeba siku anapokuwa anakwenda kujifungua? Mama mjamzito anapaswa kujiandaa kuwa na baadhi ya vitu muhimu ambavyo siku atakuwa anaenda kujifungua atakuwa navyo kwenye begi lake. Karibu Dostaja Daily Tips, tuendelee kupata dondoo za afya. Subscribe, share na wengine ili nao waweze kupata kujifunza. Mama mjamzito anapaswa kujiandaa mapema sana, angalau kuanzia miezi 7. Unatakiwa uwe na begi lako standby, uweke checklist ambayo utaorodhesha vitu ambavyo lazima uwe navyo siku unapoondoka pale nyumbani, na uwe unatiki. Ukiweka kimoja unatiki, ukiweka kingine unatiki, kwa sababu unaweza ukajikuta unapaki zile dakika za mwisho na vitu vingine ukavisahau nyumbani. Kwa hiyo tutaona hapa ni vitu gani ambavyo ni muhimu sana. Kitu cha kwanza ambacho mama anatakiwa kubeba ni kanga au vitenge. Angalau uwe na pea zako hata 4 au 5. Nikisema pea namaanisha ni zile zinakaa kanga mbili mbili au doti, wanasema doti ya kanga. Uwe nazo pea 4 au 5, kwa maana ya kwamba kama ni kanga utakuwa na kanga 10 au vitenge 10. Lakini hakikisha kanga hizo zinakuwa ni zile laini ambazo ulikuwa unatumiaga kabla. Lakini kama umeamua kununua kanga mpya,
Hakikisha kanga hizo zimefuliwa na pia zimepigwa pasi, angalau kuondoa ile hali ya upya na ugumu unaokuwa nazo zikiwa mpya. Kitu kingine ambacho unapaswa kwenda nacho hospitali, unapaswa kubeba maternity pads ambazo zinatumika kwa wamama ambao wametoka kujifungua, kutokana na flow ambayo mtu anakuwa nayo baada ya kujifungua ni tofauti na ukitumia zile pedi za kawaida. Lakini kama huna uwezo wa kuzipata hizo, unaweza ukaendelea kutumia tu zile za kawaida. Ama kwa wale ambao wanatumia vitambaa, hakikisha umebeba vitambaa vyako vya kutosha, visafi, vilivyopigwa pasi. Lakini kitu kingine nakushauri ubebe ndala au sendo za kuchomeka. Hizo zitakusaidia sana kwa sababu unapotoka kujifungua, unapotoka leba, unakuwa na hali ya uchovu. Kusema kwamba utanyanyuka uanze kuvaa viatu vya kufunika ni kazi sana. Kwa hiyo ukiweza kuwa na ndala au sendo tu za kuchomeka itakuwa ni vizuri zaidi. Usisahau kubeba brazia, ni muhimu kwa sababu unapotoka kujifungua maziwa yanaanza kujaa, yanakuwa mazito, yanashuka. Kwa hiyo yanasababisha maumivu sometimes. Jitahidi kuwa tu smart unapotoka kuoga, vaa brazia yako, then utakuwa unanyonyesha tu ukiwa sawa. Nguo za kubadili ni muhimu sana sana. Beba nguo zako hata 3 au 4 angalau za kubadilisha ukitoka kuoga. Usisahau kubeba mswaki na dawa ya meno. Pia kitu kingine ukiweza kubeba tochi, kwa sababu huwezi jua umeme unaweza ukakatika ukiwa na mtoto mchanga hospitali unahitaji kumulika. Lakini usisahau kubeba taulo ndogo ndogo ambazo zitakusaidia wewe pamoja na mtoto. Hakikisha tu simu yako pia ina chaji muda wote, kwa sababu unaweza ukapata hali ya uchungu ukiwa sehemu ambayo unahitaji kupiga simu kupata msaada. Bila kusahau sabuni. Usisahau sabuni ya kuogea inaweza kukusaidia pia kufulia. Tunashauriwa kutumia sabuni ambazo hazina marashi kwa kipindi hicho ambacho mtoto ni mchanga. Hata yeye hupaswi kumwogeshea na sabuni yenye marashi, kwa sababu huwezi jua kama ana allergy na kitu chochote wakati huo akiwa mchanga. Tumeongelea vitu vya mama tu, lakini tumkumbuke na mtoto pia. Mtoto ana vitu vyake ambavyo ni vichache tu ambavyo unapaswa kuwa navyo. Kuna baadhi ya watu wana imani kwamba mtoto kabla hajazaliwa hapaswi kununuliwa nguo. Lakini mimi nakushauri kwa uelewa wangu mdogo niliokuwa nao, mnunulie mtoto wako vinguo hata vitatu vinne.
Mnunulie nepi pia kama una uwezo wa kununua Pampers. Kuwa na soksi zako pea mbili tatu, mchukulie kakofia, mnunulie baby shawl ya kumfunika au kiblanket cha kumfunika. Nenda navyo hospitali ili unapojifungua tu umvishe mwanao nguo. Muandalie tu kama vile ambavyo na wewe unaweza ukajiandaa. Tusiwe wachoyo kina mama jamani. Muandalie mtoto, Mungu atakusaidia, utajifungua salama. Lakini pia kuna mfuko ambao siku hizi katika hospitali zetu za serikali wanajitahidi kuhimiza wamama wawe nao. Huo mfuko unauzwa 21,000. Lakini sasa hapo kila mtu kulingana na kliniki anayoenda ataulizia utaratibu. Lakini huo mfuko una mipira ya mkono, nikimaanisha gloves pair 4, una taulo ya kike ambayo ndo maternity pad, alafu kuna pamba kubwa, lakini kuna nguo moja ya mtoto, kuna kibana kitovu, kuna mipira ya kuzuia uchafu inaitwa Macintosh kitaalam, kuna nyembe ya kupasulia, kuna nyuzi za kushonea, kuna bomba la sindano pamoja na dawa ya kuongeza uchungu. Hivyo vifaa vya mwisho hapo nilivyovitaja visikutie pressure, ila wanaweka tu kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akajikuta anahitaji kujifungua kwa operation. Lakini pia hata hiyo dawa ya uchungu wanaweka tu kwa mtu ambaye huenda uchungu ukawa unachelewa chelewa, kwa hiyo itamsaidia mtu wa aina hiyo. Kitu kingine ambacho tunapaswa kukumbuka wamama, tujitahidi kuwa wasafi. Unapojifungua sio chanzo cha wewe kunuka maziwa ya kunyonyesha muda wote. Jitahidi oga asubuhi, then endelea na kumnyonyesha mtoto wako. Ukiona mchana una kashombo shombo kale oga, usiku oga. Jitahidi kufua vile vitambaa ambavyo unamfutia mtoto, vitambaa unavyofutia maziwa, vifue. Raha ya kujifungua usafi, na raha ya mtoto pia usafi. Karibuni tuendelee kupata dondoo za afya, Dostaja Daily Tips. Subscribe.